Land Rover ya polisi iliyobeba mwili wa Philip uliofunikwa kwa blanketi ikielekea katika hifadhi ya maiti. Philip ndiye wa hivi punde kuuawa katika ghasia kati ya jamii mbili za mpaka wa Nandi na Kisumu.
Hatukutarajia wangekuja wakati huo, lakini walikuja tu kighafla, walikuja in three groups. Sasa group ingine ilivamia boma lingine, group ingine pia ilivamia boma lingine, alafu group ya mwisho ndio ilivamia boma la huyo, ndio walimkata. Alikuwa anajaribu kuwaepa, lakini ilimshinda. Hao watu walimkata, wakamchoma kwa mshale, alafu baadaye wakamkatakata kwa upanga.
Kifo hiki kimeibua taharuki upya katika eneo hilo tete, huku familia za kijiji cha Odio Wang'e kulikotokea mauaji hayo zikianza kutoroka makwao zikihofia kushambuliwa tena. Mamake marehemu aliyeshuhudia mwanawe akiuawa alikuwa miongoni mwa waliohamishwa leo.
What intelligence guys should tell us on the ground is if there's something harbinger, there's something in the offing we should prepare for, because we can't take this nonsense anymore. It's hogwash. It's not confined to cattle rustling as they want us to make us believe. And 3-4 days to quell a simple thing like this, there's more to it, and we want to be told.
Familia nyingi zilitafuta hifadhi katika kanisa lililo karibu la Africa Inland Achego. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema zaidi ya watu 85, wengi wao wanawake na watoto, wamepiga kambi hapa. Licha ya kuwepo kwa ulinzi, wakazi wamelaumu vyombo vya usalama kwa upotevu.
I still call for GSU to come because these people come, raid these areas, yet the security here are just sitting. I've passed them here at Songo. They are just there. I passed some at Kupere. They are just there. We were in Chemelil. They are just there standing.
Katika kituo cha biashara cha Achego, tulikumbana na kundi la wanakijiji walioapa kuchukua sheria mikononi mwao iwapo serikali haitoingilia kati.
If this is the way to go, then we are ready to take up this war to the end. I'm not afraid to say that because we don't sleep, we are already at war. We've been displaced from our homes and we want to solve these things once and forever. If it's dying in this land, let it be so.
Polisi kwa sasa wamemkamata mhubiri wa ACK baada ya uchunguzi wao kudokeza kuwa huenda ni mmoja wanaochochea ghasia hizo.